Je, unafahamu kwamba mbwa akila kitunguu basi kinaweza kikahatarisha maisha yake na hivyo kinaweza kikapelekea hata mbwa kufariki? Mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ambayo inafahamika kama Cruz Mastory. Chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kuweza kupata habari nyingi kama hizi. Hivyo unafahamu kwamba mbwa akila kitunguu, yani naongelea kitunguu cha kawaida hiki cha nyumbani kabisa, inaweza kuwa hatari kwa afya yake. Kitunguu kina kemikali ambayo ipo kwenye kitunguu ni kali zaidi, ambayo ni sumu kwa mbwa, na hii kemikali kushambulia chembechembe nyekundu za damu za mbwa, hivyo kusababisha mbwa kuweza kupoteza uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi, na inaweza ikampelekea hadi anaweza akafa. Hii hali inaitwa hemolytic anemia. Hemolytic anemia ni hali ambayo chembechembe nyekundu za damu zinaharibiwa kwa haraka ambazo zilikuwa zimetoka kutengenezwa. Na dalili ya kitunguu kwa mbwa zinaweza kujitokeza baada ya siku 1, 2 hadi 3. Na hizi zifuatazo ni dalili ambazo ukiziona kwa mbwa basi ujue mbwa amekula kitunguu. Mbwa kila kitunguu cha kwanza kutapika, mbwa atatapika sana. Tukumbuke tu mbwa na vitunguu ni vitu ambavyo havipatani, sio kama sisi binadamu kitunguu tunakula kawaida tu na hakitudhuru zaidi, ila kwa mbwa yeye atatapika sana, ataanza kuharisha, ataharisha mfululizo, vile vile ataanza kudhoofika, hatojisikia vizuri kabisa mbwa kila kitunguu. Chengine kabisa, mbwa ataanza kupumua kwa shida. Utaona kabisa anapumua kwa shida na fizi zake zitaanza kuwa na rangi ya kijivujivu au bluu. Na vile vile mapigo ya mbwa yataanza kwenda haraka, yani mbwa atakuwa na mapigo ya moyo yanaenda haraka sana, na ataanza kukosa hadi hamu ya kula. Ya kweli kitunguu kina madhara sana katika mbwa. Na tukumbuke tu binadamu sisi kitunguu tunatumia kwenye matumizi ya kawaida, ila hakuna mbwa ambaye anakula kitunguu. Na kitunguu kwa mbwa ni sumu kali sana. Na kiasi gani ni hatari kitunguu kwa mbwa? Hata kiasi kidogo tu cha kitunguu, yani kiasi kidogo tu cha kitunguu kama gramu 5 tu ya kitunguu yani kama gramu 5 ya kitunguu kwa kilo 1 ya uzito wa mbwa, yani kagramu kadogo tu ka kitunguu maana yake kanaweza kakachukua nafasi kubwa sana katika mwili wa mbwa na kuleta madhara makubwa sana. Yani maana yake mfano mbwa tu mwenye kilo 50 akila kitunguu hata kwa gramu 50 tu ile ndogo ya kitunguu, basi sumu inaweza ikatapakaa na ikawa kali sana katika mwili wake, hivyo akashindwa kabisa kuendelea na maisha yake, yani kamhatarishia kabisa hata kimaisha. Na leo hii najua wengi walikuwa hawajui, na hii ni moja kati ya kitu ambacho nimeamua kuwaletea kwamba kitunguu ni sumu kali kabisa kwa mbwa, na mbwa kwa kitunguu havipatani kabisa, na kila kitunguu kwa bahati mbaya basi mbwa anaweza kuhatarisha maisha yake. Ndio maana hata kama watu ambao wanatengenezaga vyakula vya mbwa au wanapikia chakula mbwa, uwezo ukakuta katika chakula cha mbwa kitunguu kikapikwa, kwa sababu sumu ya kitunguu ni kali sana katika mwili wa mbwa. Na ni kuna baadhi ya wanyama ambao hata wao vile vile wanaafektiwa sana na hii sumu ambayo iko katika kitunguu, kwa sababu kitunguu kiuhalisia kina sumu, ila kuna kemikali ambayo haipatani na baadhi ya wanyama, ila kwa sisi binadamu hakina madhara kabisa, tunaweza tukala. Vile vile sisi kitunguu tunakitumia hata katika mapishi yetu, ila kwa mbwa ni tofauti zaidi, kwa sababu kitunguu tu kinaweza kikawa ni sumu. Simaanishi wewe unaonisikiliza sasa hivi sasa ukatengeneze sumu ya mbwa kwa kutumia kitunguu, hapana. Ila hii ni elimu tu kuhusu kitunguu na mbwa. Sasa, je, ufanye nini kama ikitokea mbwa wako amekula kitunguu? Kitu cha kufanya kabisa cha kwanza, mpeleke mbwa wako kwa daktari wa wanyama. Yaani hakikisha unamuwaisha mbwa wako kwa daktari wa wanyama ili aweze kutibiwa haraka sana, na usimpe chakula kingine chochote yani bila ushauri wa daktari. Baada ya kula iko kitunguu usianze yani mbwa sio kama binadamu sisi tukila sumu tunaweza tukapewa hata maziwa. Mbwa yeye usimpe chochote bila daktari kukwambia umpe nini. Kwa hiyo inapaswa tu umwaishe kwa daktari then umsikilize daktari.
Chengine, daktari anaweza kufanya kuosha tumbo au kumpa dawa ambazo zinaweza zikamsaidia kutoa sumu mwilini. Daktari mwenyewe anajua ni kitu gani ambacho ni sahihi amfanyie mbwa ili sumu ya kitunguu itoke mwilini. Na hivi ni mambo ya kuzingatia, mambo ya muhimu kabisa. Usimpe mbwa vitunguu vibichi, vitunguu vya kukaanga, vilivyopikwa, unga wa kitunguu, wala chakula chenye kitunguu. Usiwahi kumpa. Najua Watanzania wengine wanaona tu mbwa anakufa hawajui ni nini, ila ni mambo mengine wanayatengeneza kabisa. Na kitu chengine kabisa, usimpe mbwa kitunguu, aina yoyote ya kitunguu, sio kitunguu saumu, sio kitunguu, yani sio kitunguu chochote, vyote ni vina athari kwa mbwa. Na vile vile ukihitaji msaada wa haraka zaidi, ni lazima uhakikishe unamfikisha mbwa kwa daktari. Kwa hiyo leo hii nilikuwa nakupa elimu na kuna watu walikuwa wafahamu. Je, ulikuwa unafahamu kwamba kitunguu ni sumu kwa mbwa na kinaweza kikamuua? Mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Sasa subscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mengi na mazuri ambayo yanakuja hivi karibuni. Subscribe, like, comment and share.